Msimu huu ndo tunaenda kuiona sasa ile Simba tuliokuwa tunaiota. Ile Simba nilikuwa nikifumba macho naona Simba dakika 90 on target moja ndo hii.
Sasa kama Simba inaenda kupitia wakati mgumu kama wanavyosema wewe, mi natamani sasa kabla huu msimu umeshaanza unipe top 4 yako ya msimu, ile top 4 ambayo unahisi itamaliza pale kwenye NBC kuanzia bingwa mpaka namba 4.
Mimi kwa hichi ninachokiona kwa timu yangu ya Simba nianzie namba 4 kuja namba 1.
Au unaanzia chini? Hebu nipe.
Namba 4 atakuwa Simba Sports Club. Simba Sports Club mnyama.
Umemshusha sana.
Hapana, tushaye kushika hiyo nafasi. Atashika namba 4.
Kwa nini namba 4 Simba?
Na ni kwa sababu namba 5 na 4 wanatofautiana. Yaani namba 5 na namba 4, namba 5 ni shabiki wa namba 4. Namba 5 atakuwa Coastal Union. Coast ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo ingekuwa Coast sio shabiki wa Simba, ina maana Simba angeshika.
Shabiki wa Simba namba 5. Lakini kwa Coast ni shabiki, ina maana Simba atashika namba 4, Coast atashika namba 5. Kwa hiyo namba 3 atashika yule yule wa siku zote, Azam Football Club.
Azam.
Na ni kwa sababu amekuja ule kocha Ibenge, Azam atashika namba 3.
Kwa sababu ya kocha Ibenge.
Kocha Ibenge, last born wa taifa yule, Mideko ya Azam Sports Club. Namba 2 watakuja wababe watarajiwa, Singida Black Stars.
Hiyo namba 8.
Singida Black Stars kaka ana deserve kushika namba 2.
Yaani kwamba akae namba 2 mbadala wa Simba.
Swadakta, kwa sababu Simba ina misimu minne inaandaa timu. Misimu bado tumeshindwa kuwa bora mbele ya Singida yenye msimu mmoja.
4.
Simba tumeshinda mechi ya home and away kwa Singida Black Stars kwa maamuzi ya marefa. Mechi ya mwisho hapo KMC Elisasi alifungiwa.
Nakumbuka hiyo.
Umeelewa? Singida ina msimu mmoja imeenda kucheza shirikisho.
Mmoja.
Yaani msimu wa kwanza imeundwa, msimu huo imeenda kucheza shirikisho. Imeshika nafasi ya 4. Sasa ile timu imekaa misimu miwili sasa hivi inapanda nafasi ya pili.
Mpaka unawatisha wapinzani watakao na Singida.
Yaani safari hii ukikutana na Singida utachagua wewe. Kwa sababu aina ya uchezaji wanavyocheza, usajili waliofanya, wana experience player wengi. Na kama isingekuwa Yanga kushika nafasi ya kwanza, Singida angeshika. Kwa hiyo ina maana namba 1 ni Yanga.
Kwa namba 1 umemrudisha tena ambaye alibebwa msimu uliopita.
Hana mpinzani kwa sababu unaangalia aina ya usajili aliofanya, kikosi alichonacho. Unajua Yanga ibebwi na kocha. Yanga ibebwi na kocha.
Kwamba ubora wa Yanga sio ubora wa kocha.
Wala ubora wa Yanga unakuja kwa engineer kwanza. Motivation speaker. Oya, ukiongea na engineer leo akikumotivate kutafuta hela, unajihisi wewe kesho bilionea. Ana kipawa. Akikumotivate kwamba anakupa misingi ya kutunza hela na kuitafuta, Engineer Hersi, kesho unahisi ishakuwa bilionea.
Hapo hajakupa hata mtaji.
Hajakupa hata mtaji, akikumotivate. Sasa yule huwaga ana asili ya kumotivate wale wachezaji. Player wala anawamotivate. Na ndio maana alisema kwenye hii mechi ya Simba tutacheza tu kidogo, hata motivate sana
Alisema kwenye ile mechi ya Yanga Day.
mwananchi. Lakini pia hata kwenye mechi ya Simba akasema waacheni msicheze sana kwa sababu tuna mechi ya kimataifa.
Kwamba aliongea kabisa.
Acheni msicheze sana.
Tunakumbuka mara mwisho alisema kwamba wao wana shughuli yao. Yaani watu walijiuliza injinia anatolea wapi ujasiri wa kuongea kwamba wanaenda kumshona mtani wao.
Tarehe 16. Yaani kwamba hatua iliyofikia Yanga kwa usajili waliofanya, wanajua kwamba Simba tunamfunga saa ngapi, dakika ya ngapi, yani nani atafunga. Wanapanga hadi wafungaji kwa sababu ni watu wanaotujua vizuri. Kwa hiyo namba 1 Young Africans anapeperusha bendera again.
Sawa. Tumeona pia wachezaji wakiwa wamevaa casual, nguo ambazo hazina logo kabisa ya Simba, zina logo ya Diadora. Baadhi ya watu pamoja na wewe na watu wametoa komenti zao pale kwamba kama kuna kitu hakipo sawa. Wewe unavyoitazama kwamba ile kwamba Simba pale wamekosea.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Pale Diadora kuna vitu vingi anavifanya. Umeelewa? Na ni vitu ambavyo viongozi wa Simba waseme ukweli. Kwa kile kinachotokea pale kuna ukweli unafichwa. Simba si tumeingia mkataba na Jayrutty. Huyu hapa. Huyu amekaa hapa. Jayrutty huyu. Huyu ndo ametulipa sisi. Na Jayrutty hajatulipa sisi kukaa kwenye jezi.
Hajawalipa?
Kukaa kwenye jezi. Jayrutty amelipa zile hela kutengeneza vifaa vya michezo vya Simba. Ila sasa huwezi kutengeneza kakitu usiweke hata kajina kako.
Aha, kwa amekaa hapa kwa sababu ana dhamana ya kutengeneza Okay.
Sababu ya kutengeneza. Sasa huyu Diadora amekaa hapa kwa mkataba yeye na nani?
Ah, kwa hiyo nataka kusema kwamba Diadora yeye ilitakiwa alipe.
Diadora amepewa kazi brother na Jayrutty ya kutengeneza jezi. Yaani mimi nimekuja ofisini kwako brother, bana sikiliza, labda wewe mfano ni mtengeneza nguo, bana nishone nguo yangu. Wewe kukaa kwenye logo ya ile nguo hadi mimi nitake. Kwa sababu mimi simekulipa hujanishonea bure. Kama ingekuwa labda Diadora wametengeneza jezi bure za Simba, hivyo basi malipo ni kukaa hapa. Sawa? Mimi ningesema fresh. Ndio tunataka tujue Jayrutty aliwalipa Diadora kuwalipa? Na mkataba kwa nini tuingie na Jayrutty afu kwenye jezi? Unajua mwanangu, ile tangazo la Diadora hapa kuna zaidi ya bilioni 5 hadi 10 tunaipoteza.
Ah, kwamba hapo kuna hela zinapotea.
Hela zinapotea. Yaani kama kweli Diadora amekaa hapa hajalipo, tunapoteza mapato. Yanga wamemweka yule nani yule haya hapa B3
Ameweka bilioni 3
kwa mwaka, kwa miaka mitatu. B3.3 ina maana kwa mwaka atoa bilioni 1 na milioni 100. Kwa kukaa tu hapa. Tunaelewana tajiri?
Nakupata vizuri.
Haya anakaa hapa mbele tena hapa. Je, yule nani huyu Diadora anakaa hapa mbele? Analipa shilingi ngapi? Alafu Diadora ni kampuni ya nje brother. Kama alivyo Adidas alivyo. Ina maana ukiingia mkataba na ule mwamba, tungevuna hata bilioni 10 hapa kumweka.
Kwa hapo mmefanya mistake.
I don't know, kuna mkataba wa chini chini ambao wenyewe wanafaidika wale saini au labda vipi, mimi sielewi kwa kweli kuhusiana na hili. Lakini kama mikataba ya klabu inawekwa wazi na au haujawekwa, klabu inapoteza hela.
Sawa, tumalize na mchezo wa nyumbani. Baada ya kutoka kule mnarudi sasa kucheza na Gaborone mkiwa nyumbani. Na moja ya silaha ya Simba ni mashabiki. Mechi inaenda kupigwa kwanza, haina mashabiki na mpaka sasa tunasema haina benchi la ufundi. Hatuwezi kusema kwamba litakuwepo ikiwa bado halijatangazwa. Inaenda kupigwa bila mashabiki, bila benchi la ufundi. Unaiona mechi inaenda kwa
Yaani kaka, kwa sisi kabila letu kwetu sisi, ukioa mwali ambaye sio bikra, siku ile ya kutesti mambo, ukikuta vyombo vishaharibika, nitakiwa urudishiwe mahari yako na gharama zako zote za harusi.
Kuna maana gani MCHOME?
Kitendo cha Simba kwenda vile hatuna mashabiki ni sawasawa na mwali kwenda kwenye ndoa bila bikra, unaoa mke wa mtu. Iko hivi brother, wewe sikiliza brother. Wale jamaa wanakipiga neutral ground, hawana pressure. Ile kwa Mkapa hatoki mtu, sio ukubwa wa uwanja, ni wingi wa mashabiki wanaojaa. Tunaenda kucheza neutral ground Simba ile. Tunatokaje? Hatuna namba 8. Namba 8 wewe pale Simba unamweka nani?
Unamweka Alassane Kante.
Nani? Nani? AI player. Yaani mchezaji anacheza beki, anacheza winga, anacheza kati. Brother, hamna mchezaji wa hivyo.
Kwa unaiona mechi inaenda kuwa ngumu.
So mgumu, Simba tunatolewa. Simba tunatolewa, hatuwezi kutoboa hiyo mechi. Kwa sababu angalau wale jamaa walifanya kila kitu kasoro goli.
Simba anatoka. Na walifika sana
Kila kitu kasoro goli. Sasa wakienda kuboresha ile sehemu ya ushambuliaji, si wamemaliza? Yaani pale wakamtoa mtu mmoja wakamweka forward, tayari wameisha.
Bana, nikushukuru sana kwa time yako.
Bana, karibu sana mtaani kwangu.